Kazi yangu nyingine natakiwa kuifanya ni vita dhidi ya rushwa. Juzi nilipoulizwa na waandishi wa habari nitafanya nini katika maeneo ya kupambana na rushwa, nilisema kazi kubwa nitakayofanya kipindi hiki nikiwa waziri ni kutilia mkazo elimu kwa wananchi na viongozi kuhusu swala la rushwa. Semina mbalimbali zinafanywa, makongamano mbalimbali yanafanywa, lakini mara chache kuona watu wa TAKUKURU wamealikwa. Nitaagiza hasa semina na makongamano ya serikali, wataalamu wa TAKUKURU waalikwe kutoa elimu kwa wananchi. Lakini ukienda katika nchi ambazo wamefanikiwa mapambano dhidi ya rushwa, Norway, Sweden, nchi za Scandinavia, wamefanikiwa kwa sababu wananchi wote kule wanafahamu kwamba rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo hata muombaji rushwa yule anaogopa kwa sababu wananchi wote wanajua. Lakini tujiulize sisi Watanzania wangapi wanajua? Ni wachache tu. Mtu anaomba rushwa, sijui hospitali, anatafuta vipimo, anaambiwa ukitaka vipimo vyako viende haraka haraka, leta shilingi kadhaa. Anatoa maskini. Yule ambaye hana anaumia. Kwa hiyo elimu, na nilisema nitaongea na waziri wa elimu mapema iwezekanavyo. Syllabus, ile syllabus unaitwa Kiswahili muhtasari wa mafunzo, kuanzia elimu ya msingi mpaka vyuo vikuu, liwepo somo la rushwa. Mtoto shule ya msingi ajue kwamba rushwa ni adui wa haki. Wa sekondari ajue rushwa ni adui wa haki. Kuna somo linaitwa civics. Kwenye vyuo vikuu kuna somo linaitwa development studies. Lazima wasomi wetu tunaowazalisha wawe ni watu waliobobea katika kufahamu madhara ya rushwa. Rushwa ndogo na rushwa kubwa. Ni mengine yale tumezungumza kwa kama nilivyosema, Mheshimiwa mtangulizi wangu hapa umefanya kazi kubwa kurejesha nidhamu ya watendaji serikali. Mimi nitaendeleza hapo. Na juzi nilisema wananchi wanatoka vijijini wanakuja ofisi ya serikali au shirika la umma kutafuta huduma. Anafika pale anaambiwa muhusika hayupo. Yuko wapi? Ameenda kunywa chai. Anakaa 2 hours. Mkubwa ameenda kunywa chai. Na ofisi zetu nyingi za serikali wakoloni walipozijenga, mji uko mbali na ofisi za serikali ziko mbali. Kwa hiyo kutembea kwenda kunywa chai mjini mpaka kurudi inachukua muda, na mwingine analazimika, alitaka aje na basi siku hiyo apate huduma arudi wilayani kwake, labda ameenda mkoani, amekosa huduma, analazimika kulala. Kulala kwa nini? Kwa sababu mkubwa au mtumishi anayetaka kumuona ameenda kunywa chai. Jambo hili ninalipiga vita na watumishi wote wa serikali mnaonisikia, wale wa serikali na mashirika yake yote ya umma, tuwepo sehemu ya kazi. Watanzania wengi tunawalipa mshahara kamili kwa kazi nusu. Yaani unaajiriwa mwisho wa mwezi unapewa mshahara kamili, lakini ukijiassess umefanya kazi how many hours, zile many hours of work kwa siku mzima, maybe 5 6 3 5 6 3. Alikuwepo balozi mmoja alikuwa anaitwa Keitaro Sato wa Japan. Nilipokuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, nilimwomba yule pesa, akanipa pesa, tukajenga sekondari huko Kilindi, Handeni wakati ule kabla haijagawanyika na Kilindi. Wakati anaondoka akaniambia, nikamwambia hebu niambie unaondoka, nieleze nini juu ya umejifunza nini katika nchi yetu. Akasema nchi yenu watu wa amani, mnapendana, hamzungumzi mambo ya ukabila na nini na nini. Mimi nikafurahi. Lakini akaniambia kitu kimoja tu. Kama kila Mtanzania angeliongeza saa moja ya kufanya kazi, nchi yenu ingeenda mbali. Watu wana ajira, lakini watu hawafanyi kazi full time. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi ndio huo, makatibu wakuu, makatibu tawala wa mikoa ambao ndio wasimamizi wa sheria, taratibu na kanuni, tuwepo sehemu zetu za kazi.